Bili inaendelea kuongezeka. Hatuna uwezo.
Tunauliza nini imefanyika, hawasemi.
Mtoto wetu ndiye alikuwa na
Haya,
Unaona?
uwezo. Unaona?
haya, hebu niongea, huyo aongee, alafu nisikize kutoka kwa niambie sasa.
Mtoto wetu alikuwa na hawa.
Mm, mm,
Sasa hawa vile mtoto wetu aliumia akaenda OC.
mm, mm, mm,
Hawa wanaendelesha shughuli zao. Ule mtoto wetu ndiye alikuwa, lakini yeye alikuwa ameshikilia familia. Yeye ndiye alikuwa na uwezo.
mm, mm,
Hakuna biashara, kazi ziko chini, hatuna kazi, like tuko tu.
mhm.
Sasa saa hii mtoto wetu amelazwa OC. Unataka tufanye nini?
Okay.
Eh?
Huyu wacha kushinda umemuexplainia hizo vitu zote.
Tufanye nini? Mtoto wetu amelazwa hosi, hatuna bill.
Hawa huwa wanafanya the YouTube things, unaona?
Tunataka tujue nini ilifanyika.
Mm,
Na wanakuanga the same wote,
Ndio tuliona.
uh-huh, mm, mm,
wanakuanga mahali pamoja. Kitu moja ni hawa wame go missing, Riaga ameshikwa, wataki kusema kitu Vin alifanya mpaka ikafika mahali ilifika.
mm, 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 mm,
Unaona? So tunajaribu kumuuliza what happened, hataki kusema, anasema sijui nini.
Yeye anaogopa ogopa, hata
You see, hizo vitu
mm.
hataki kuongea.
hazitusaidii ofisa. Hata wewe kama umekuja hapa utatusaidia na nini?
Utasaidiaje?
Okay, mimi sikuwa nimejua shida yenu. Unanisikiza? Mimi shida ambayo imenileta hapa, nimeona Riaga amewekwa pingu. Unanielewa? Na kile ambacho kimenileta hapa ilikuwa ni hiyo, kwa sababu mimi hata sijaangalia mambo mingi. Kwa hiyo video nimeona tu Riaga ameshikwa, ikabidi nitoke, hata sikusikia chochote. Unanisikiza? So sijajua ni ya kwamba ni Riaga alimkata mkono, alikatwa wapi?
Afisa is a long story, ni story long.
Hiyo long story ndio
Hiyo long
Unajua tulikuwa mission
tunataka
story ndio tunataka
tu.
kusikia. Unasema long
Tulikuwa
saa hii.
story sasa aje?
Ni sawa, si nilisema tuongee tu sisi sote na tuelewane, si ndio? Si wewe umezungumza, yule amezungumza, hebu acha tusikize kutoka kwake. Nataka kujua, oh yes, Riaga ameshikwa, ni yeye alifanya madhara haya ama ni nani ambaye alifanya kitu hiki?
sisi,
Hawa ndio wanajua chenye kilifanyika.
Mm.
Nyinyi ndio mnajua chenye mtoto alifanya, mwenye alikata mtoto mkono, wewe ndio unafaa utuambie. Ndio sofa yule mwingine Riaga ashashikwa, wewe ndio umebaki hapa.
unajua shida ni afande, please please, ona hii story tunaweza tu solve vizuri. No, hakuna haja vita. Hakuna haja.
Wewe unajua nimeacha biashara zangu, nimekuja nimepigiwa simu, unasikia?
Hey, Jesus. Hakuna sasa honestly, sasa anti
Nimepigiwa simu, mtoto ako hosi. Nani atakilia bili?
sasa tutasolve aje na Riaga ameshikwa, Riaga mwenyewe.
Hata wewe unafaa uende nani? Si ulikuwa na yeye?
Okay, si ufanye aje? Si ungoje. Hey.
Hao watu wote ni wakora.
Ulikuwa na yeye, si ndio?
Unaona huyu ndiye aliingiza Vince kwa hizi kora zao za YouTube whatever.
Hey, Jesus Christ of Nazareth. Jesus Christ of Nazareth.
Sasa pia yeye anafaa afuate Riaga, si ndio?
Ona, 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 ona.
Ama kuko aje?
Tufanye aje? Tufanye aje?
Au unafaa pia wewe uende, pia wewe unafaa uende.
No, Riaga ameshikwa.
Na mbona unatetea
Clinton, sasa tutafanya aje?
Basi na mbona mtoto wangu, mtoto wetu amebaki wapi?
Riaga? Mbona unatetea Riaga?
No.
Okay.
Na tutatoa pesa wapi?
Eh?
Hey, sasa akishikwa nini?
Ah,
Tutatoa bill wapi?
Akishikwa atasaidiwa aje?
hapana.
Mtatusaidia kulipa?
Hapana.
Jesus.
Unajua nimekopa
No.
Jesus.
pia kukuja hapa. Unajua nimetoka
Habari zenyu.
Nzuri sana. Wewe ni nani?
nani?
Habari zenyu.
Huyo anauliza nani habari zenyu?
Shida ni nini?
Ni nani?
Sisi tuko na issue hapa tunataka kusolve.
Wewe kwanza mtoto wetu amelala hosi.
No, no.
Hebu simama hapa wewe.
Wewe ni nani?
Simama hapa.
Wewe ni nani?
Kuja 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 kuja.
Sina makosa mimi. Sina hakuna kuna Hey,
Kuja hapa.
Wewe songa hapa usikie.
Jesus.
Kuja kuja kuja. Kuja kuja.
Wewe ni nani kwanza?
Nini nini?
Hmm?
Wewe ni nani?
Ndio Riaga.
Kwani huoni nakaa Mkenya?
Sasa wewe ni Mkenya, inatuhusu wapi?
Ukiwa Mkenya hiyo inatoka wapi? Sisi tunaongelea.
Sisi tuko hapa, mtoto wetu amelala hosi.
Na sasa ni sawa, ni sawa, mimi mtanijua, lakini shida ni nini?
Eh.
Mbona vita?
Sasa
Okay, huyu ni sijui ni nani na mtu wake sijui anaitwa Riaga ama nani.
Mbona vita? Mm, mm,
Namsikianga tu namuonanga. Now,
Wamekuanga na mtoto wetu.
mm,
Na mtoto wetu saa hii amekatwa mkono
see.
mm, mm.
na amelazwa hosi. Bili mali iko mali imefikia, bili imepanda juu. Hatuna uwezo.
Riaga mwenyewe ametoroka. Hatujui ni wapi tunampata.
Ametoroka, hatujui mahali tunampata wapi.
Unaona?
Hmm?
Riaga, mimi kila ambacho kimenileta hapa, si nimepata, nimeona Riaga ameshikwa, ametoroka wapi? Hata ndio nika
Sasa okay, wewe umekuja kufanya nini?
Sasa wewe umekuja kufanya, umetumwa na nani?
Wewe umekuja kufanya?
Riaga is my friend.
So
So tufanye
Jesus, thank you Lord. Thank you Lord.
So wewe unanijua?
At least no, mimi nimekuona hapa hivi sijai kuona.
Hebu nitoe hii mask. Hujaona hii sura popote mahali popote?
Jesus. Hey, thank you, glory be to God.
Jesus what? Sikia huyu.
nyiwe mnajuana,
Glory be to God, Jesus.
Tunaelewana nyinyi wote na
Asante, asante Mungu. No, wewe si utulie,
mnajuana, si ndio?
hawa ni wakora wote wanajuana.
ona.
Ah,
Mnajuana.
Unaona?
wewe.
Au kama huyo ni rafiki yako, it means
Ah ah,
Ah,
alikuinform chenye kilifanyika.
usiniite mkora.
wewe ni mkora, nyinyi
Usiniite mkora.
Wewe
wote
Unanisikia?
unajua chenye
mnajuana.
Okay, Mama Vin, Mama
kilifanyika huko.
Unaona?
Vin, Mama Vin.
Mnaweza nyamaza.
Maana tunakuelewa,
Hakuna kitu mnaelewa.
Mnaweza nyamaza.
Hatuwezi elewa.
Okay, Riaga kwa wapi?
Ako
Sasa si umeona tu wenyewe umeona tu Riaga akishikwa hapa hivi akipelekwa.
Okay, ameshikwa. Nyinyi wote ni wakora, nyinyi wote mko kwa hii
ameshikwa, hatukati.
Sasa unafurahia akishikwa, unafurahia.
kitu, nyinyi wote. Hapana.
Hmm?
So alikuwa
Okay.
Wewe umekuja kufanya
Sikiza,
anasaidia Vina.
nini?
sikizeni.
Eh.
Mimi naitwa Officer Denis.
Uh-huh.
Sawa sawa. Na Riaga is my friend.
Officer Dennis. Hey,
Na nimeona kwa video fulani mkiwa na yeye mkimgombanisha na polisi akakuja akamshika.
tusaidie. Tusaidie Officer Denis, tusaidie ati tusaidie.
Ni sawa sawa? So ndio umejua I'm an officer, nikachukua namba ya Riaga nikaweka kwa system na ikanileta mpaka hapa. Nilikuwa nataka kujua shida ni nini, mbona Riaga ameweza kushika.
Thank you.
Officer Dennis, hii shida hautatatua.
Ai,
Unaona?
Ndio
uwezani nayo.
Hautatatua hii shida.
nataka nijue shida ni nani.
Na utatusaidia?
Unaona? Hakuna kitu utatusaidia nayo wewe ofisa, sijui Riaga nani.
Utatusaidia aje? Utashika rafiki yako na ukifika huko mbele utaenda umwachilie.
Hiyo nyinyi wote ni wakora.
Hiyo itatusaidia na nini? Inatusaidia na nini?
Umejua ubaya nyinyi wa Kenya, sikiza,
Wewe wacha kushinda ukiosikiza na huyu ofisa.
Huyu
sikiza, sikiza.
Huyu ni the same thing wote.
Umejua ubaya nyinyi wa Kenya huwa mnadhani kila mtu ako the same.
Unaona?
Sisi sio watu ambao tuna encourage crime ya kwamba ati tutatoa, ati tutamtoa, ati tutamtoa.
Officer, let me tell you what happened. Let me tell you what happened.
Ofisa, hakuna kitu inasaidia nayo watu.
Acha nikuambie.
Unaona?
Acha
Nyinyi
unatusaidia na nini hapa?
nikuambie.
wote mko kwa hii scene moja.
Acha nikuambie what happened.
Unaona?
Acha nikuambie kenye ilifanyika. Tulikuwa hapa hivi as our norm, tunakuja hanga hapa hivi kufanya nini? Kuomba, si ndio? And then all of a sudden Mama Vin, so called Mama Vin amesema kwamba amekuja ametutafuta. So all of a sudden wakakuja hapa na huyu rafiki yake wakatuambia kwamba Vincent ako OC, vitu zingine zinahitajika na sasa sisi ni kama tumewaacha. So sisi tukawaambia hakuna venye tumewaacha, ni shughuli imekuwa mingi.
Mshatuacha,
No.
Ofisa, ukiona venye
mshatuacha juu.
Okay, ngoja ngoja.
Sasa washatuacha.
Sawa, hebu.
Unaona? Wao wanaendelea shughuli zao na mtoto wetu amelala OC. Wewe ndiye mtoto alikuwa tulikuwa tunategemea. Wewe ndiye alikuwa tegemeo.
Okay, fanya hivi.
Wewe ndiye alikuwa ni kama mtu amesimamia kwa familia.
Hebu simama hivi. Simama. Simama. Simama hapa kwa sababu naona mko na mambo mingi na mko na kelele sana. Nataka kila mmoja mnanielezea kile ambacho nitasikia na jinsi ambavyo nitawasikiza na niwasaidie, kwa sababu kama unaongea huku papa papa, wewe unaongea huku papa papa, huyu pia huku papa, mimi sitaelewa chochote.
Okay, wewe Vina angekuwa mtoto wako, uone venye
Sasa
Ungesikia aje?
amekatwa hivyo, ungefanya nini?
umejua,
Ungefeel aje?
Okay, ungefanya nini?
amja niambia alikatwa wapi, alikatwa kwa sababu gani, ni nani
Singoje. Hawa ndio wanajua, sisi
Hawa ndio wanajua.
alimkata?
hatujui, sisi hatujui.
Sisi tumekuja tukapata, tumepigiwa simu kutoka hospitali, mtoto wetu amelazwa OC na akilazwa OC bili inaendelea kuongezeka.
Hawa ndio wanajua, na tunauliza
Hatuna uwezo, mtoto wetu ndiye alikuwa na
nini imefanyika, hawasemi.
Haya,
Unaona?
uwezo. Unaona?
hebu niongea, huyo aongee, alafu nisikize kutoka kwa niambie sasa.
Mtoto wetu alikuwa na Hawa. Sasa Hawa vile mtoto wetu aliumia akaenda OC, hao wanaendelesha shughuli zao. Ule mtoto wetu ndiye alikuwa, lakini yeye alikuwa ameshikilia familia. Yeye ndiye alikuwa na uwezo. Hakuna biashara, kazi ziko chini, hatuna kazi, like tuko tu. Sasa saa hii mtoto wetu amelazwa OC. Unataka tufanye nini?
Okay.
Eh?
Huyu wacha kushinda umeexplainia hizo vitu zote.
Tufanye nini? Mtoto wetu amelazwa OC, hatuna bill.
Hawa huwa wanafanya the YouTube things, unaona?
Tunataka tujue nini ilifanyika.
Na wanakuanga the same wote, wanakuanga mahali pamoja.
Sisi tuliona.
Kitu moja ni hawa wame go missing, Riaga ameshikwa, wataki kusema kitu Vina alifanya mpaka ikafika mahali ilifika. Unaona? So tunajaribu kumuuliza what happened, hataki kusema, anasema sijui nini.
Yeye anaogopa ogopa, hataki kuongea.
You see, hizo vitu hazitusaidii ofisa. Hata wewe kama umekuja hapa utatusaidia na nini?
Utatusaidiaje?
Okay, mimi sikuwa nimejua shida yenu. Unanisikiza? Mimi shida ambayo imenileta hapa, nimeona Riaga amewekwa pingu. Unanielewa? Na kile ambacho kimenileta hapa ilikuwa ni hiyo, kwa sababu mimi hata sijaangalia mambo mingi. Kwa hiyo video nimeona tu Riaga ameshikwa, ikabidi nitoke, hata sikusikia chochote. Unanisikiza? So sijajua ni ya kwamba ni Riaga alimkata mkono, alikatwa wapi?
Officer is a long story, ni story long.
Hiyo long story ndio
Hiyo long
Unajua tulikuwa mission
tunataka
story ndio tunataka
tu, tulikuwa
kusikia. Unasema long story sasa aje?
saa hii.
Ni sawa, si nilisema tuongee tu sisi sote na tuelewane, si ndio? Si wewe umezungumza, yule amezungumza, hebu acha tusikize kutoka kwake. Nataka kujua, oh yes, Riaga ameshikwa, ni yeye alifanya madhara haya ama ni nani ambaye alifanya kitu hiki?
sisi,
Hawa ndio wanajua chenye kilifanyika. Nyinyi ndio mnajua chenye mtoto mwenye alikata mtoto mkono, wewe ndio unafaa utuambie. Juu sofa yule mwingine Riaga ashashikwa, wewe ndio umebaki hapa, unabaki kufanya nini?
unajua shida ni afande.
Wewe ndio unafaa utuambie mtoto wetu tuambie.
Ngoja, hebu ngoja.
Ona sasa, ona sasa, ona sasa.
Hapana, tuambie saa hii.
Unajua shida iko hapa hivi, shida iko hapa hivi afande.
Unajua mimi nikiwa mahali huwa ninapenda watu wanasikizana. Naongea, unanisikiza.
Sasa wewe
Unaongea.
Hii ni maisha ya mtu tunaongelelea.
unatuambia tusikizane, mtoto wetu amelala pale hosi.
Tunasikizana nini? Hii ni maisha ya mtu
Saa hii
So
tunaongelelea.
tukiendelea kuruka,
mnataka msaidike ama mnataka tupige kelele?
Okay, unataka kusaidia aje?
Umejua kelele pia,
unatusaidia aje?
Okay, tuambie vile unataka kusaidia.
Unatusaidia aje pia?
sikiza, Ukitaka kelele pia tunaweza piga.
Okay, yes, unatusaidia
Mtapiga kelele niende.
Simtulie, simtulie jamani, simtulie.
Niende, Wache kuwasaidia.
Tunajua Vincent anaumia, tunajua anaumia.
Utatusaidia aje? Bili inaongezeka.
Simsikize kwanza nijue shida iko wapi.
Haya.
Wewe uko na watoto wewe?
Hiyo ni swali gani unaniuliza?
Basi.
Ushasikia uchungu?
Kama unajua hiyo uchungu basi.
Hata si mtoto lazima
Ongea kitu ya maana.
So, ndugu yangu kwanza unaitwa nani?
Mimi David, naitwa David. So unajua
Oh, nimewahi sikia David David lakini sijai concentrate ku.
Yes.
Okay.
Yes, so huwa sisi tunafanyanga kazi na Riaga. So Vincent pia tunakuanga nao pamoja. So until that incident
So huyu Vincent mnafanya naye kazi pamoja.
Yeah, tulikuwa na yeye, tulikuwa na work na yeye, tulikuwa naenda missions nini nini. Yeah, kusaidia tu watu hapa hivi. So incident happen kama tuko mission. Hata Riaga mwenyewe alikuwa so shocked. We tried our best. We tried our best. Sasa sisi pia Amen.
Okay, tuanzie hapa. Something happened mkiwa mission. What happened?
Okay, tukiwa mission we were attacked. We were attacked. Hata sisi wenyewe tulikuwa kidnapped, tukapotea for some time kama tuko. Fans can bear me witness.
Officer, anaweza uliza kitu moja, naweza uliza.
They can bear me witness.
Uliza, uliza.
Mbona mtoto wetu amekatwa na yeye wao hata hawajaumia mahali? Wao walikuwa attacked.
We were tortured.
Mbona sisi mbona wao hawajaumia mahali?
We were tortured.
Mbona mtoto wetu amekatwa?
Hawa they were not attacked. Hiyo ilikuwa plan yao.
We were tortured.
Mlikuwa mmeplan.
It was their plan, unaona?
Hiyo ni kitu mlikuwa mmeplania wao wenyewe.
Sawa mami, ndio maana niko hapa. Wacha nikwambie. Nataka tu tulie hapa.
Mimi siwezi tulia saa hii.
Sawa,
Mtoto ako
Ukiona nimekuja hapa, mimi sitaegemea upande huu na
Situlie.
Wewe unyamaze.
sitaegemea upande wenu. Sawa sawa. Mimi nataka haki. Unanielewa? Kwa sababu wakati mwingine tunaweza kuwa tunalaumu Riaga na labda kuna vitu ambavyo hatujajua.
Yeah, hiyo tu, hiyo tu.
Na hizo ndizo vitu nataka tukaweze kujua sasa hivi. Sasa hivi. Hata mimi ningependa kujua kwa sababu yes, unasema ni Vincent aliumia, wewe labda hukuumia,
Yes.
Riaga hakuumia.
Riaga hakuumia.
Yes.
Unanielewa?
Na mlikuwa mmeatakiwa pamoja.
Na mlikuwa mnatakiwa pamoja.
Au kama nyinyi hamjaumia.
Yes, naelewa uchungu hawa.
I make sense.
Hamjaumia.
Naelewa uchungu ya hawa na mnafaa mkaweze kuelewa hilo. Na sasa simunieleze tu kinagaubaga nijue. Okay, what happened? Mpatie muda anieleze kile ambacho kilifanyika na ikasababisha vitu kama hivyo.
Unajua Fande, kenye na happen hapa hivi, Riaga mwenyewe ameshikwa, tujue hata anapelekwa police station gani. Na vile situation zina happen
Hiyo haina shida, hiyo nitafuatilia.
Vile vitu zina happen sasa hii, life yake ndio feel za kwa in danger. So at least tunafaa hata kuact kwanza kwa Riaga tujue nini inafanyika because Vincent pia
Oh, so wewe unajali juu ya Riaga, sio?
Si hivyo, si nilikuwa nasema pia Vincent pia ako hali mbaya. Vincent pia ako hali mbaya. Mama Vincent nakuelewa. Nakuelewa. Unajua hatuwezi solve hivi vitu na vita. Hatuwezi solve hizi vitu zote na vita. So at least unajua wamekuja hata tukuwa najua na kina nani. We were busy praying hapa hivi, wakakuja wakatuvuruga vuruga, but all of a sudden wakatuambia yeye ni Mama Vincent, akatuambia kwamba there is something ina happen kwa hospitali. Bills zina pile up. But sasa sisi tutafanya nini afande? Tutafanya nini? Riaga ameplead.
Okay. Okay, wacha niulize Mama Vincent. Nataka tu kuuliza swali moja. Ni Riaga aliumiza mtoto ama mtoto aliumia tu kiajali, lakini
Sisi hatujui kama ni kiajali ama
Hawa
Ni ajali, si ilikuwa ajali, si ilikuwa ajali.
Hao ndo walikuwa hapa.
Si ilikuwa ajali, si ilikuwa ajali. Clinton, Clinton, shika hii.
Kuja hapa.
Ngoja, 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 ngoja,
Shika hii.
Tulikuwa na
Hebu ngoja.
Sisi inatuhusu wapi?
Ma'am.
Unatuuliza aje swali kama hiyo?
Ma'am, sikiza. Nataka utulie.
Sasa ona simu yako hata vile si.
Nataka utulie. Nataka utulie kabisa. Mimi sijakuja hapa vita, nimekuja hapa kwa sababu niliona shida ikiwa hapa. Na kama mnataka ni solve na niwasaidie, itabidi mtulie.
Unajua uchungu wa mtoto.
Najua, ninaelewa hata mimi. Usidhani ya kwamba hata mimi ni binadamu.
Unajua ni uchungu sana mtoto wetu amelazwa mahali hapo saa hii.
Ni sawa. Okay, ni sawa. So nyinyi solution mlikuwa mnataka msaidike aje?
Aje.
Tunataka kulipa mtoto wetu, mkono yake ikuwe bili isolviwe. Na hiyo Riaga pia yeye atalipa.
Riaga lazima atalipa, achunguzwe anafanya kazi gani.
Na pia huyu anafaa kuja
Sababu
Ah, sawa.
anafaa yeye aseme.
Zungumza tu, wachana na
Niko na hasira na yeye. Tena yeye hajaumia na mtoto wetu amelazwa.
Sawa, pole. Pole mami, lakini nataka unisikize.
Susikie tu jameni, susikie tu.
Napenda mahali ambapo kuna amani, watu wanaelewana, watu wanasikizana na tuna solve issues. Kwa sababu ikiwa ni vita, vita haisolvingi anything.
Haiwezi.
Mtapigana pigana hapa na hiyo kupigana kwenyu haitalipa bili kwa hospitali.
Ataumia tu.
Unanisikiza?
Mtapiga kelele hapa na hiyo kupiga kelele haitaleta suluhisho katika maisha yenu. Mnanisikiza? So watu huwa wanakaa chini na wanasikizana, wanasema yenyewe ishatendeka, ishatendeka, na mnaongea kama familia moja, mtafute solution ya kwamba what can we do ndio ya kwamba hii iweze kutendeka, kwa sababu mnaweza kuwa mnalaumu labda Hawa ama Riaga, lakini kuna jinsi ambavyo mambo yako.
Okay, wewe unataka kusaidia aje? Acha kutuambia vitu
Unatusaidia aje?
Okay, mimi kwangu kile ambacho kilileta hapa, dada zangu na ndugu yangu,
mingi.
Yeah.
mimi hata nilikuwa nadhani ya kwamba kuna accusations mmeleta kwa mtumishi, mtume wa Mungu, nikashindwa, mbona Riaga ameshikwa? Unanisikiza? So mimi hata sikupigia Riaga simu, nilichukua tu namba yake nikaweka kwa mashine. Unaelewa? Nilichukua tu namba yake nikaweka kwa mashine, nikakuja mpaka hapa. Bahati mbaya hata nimekuja na pikipiki mbio mbio ndio nifike hapa mapema kama bado hako, nikapata ameenda na napata kuja napata mnazozana huko.
Afande, please fuatilia amepelekwa wapi?
Sasa so nyinyi nataka mniambie, yes, kuna kitu inaitwangwa outside court settlement, unanielewa?
Fuatilia tu amepelekwa wapi?
Ambapo tukiwa tumesikizana hapa, yes, Riaga hata kama ameshikwa na mpate ya kwamba mko satisfied, kwa sababu ni nyinyi ndio mliita hao mapolisi, ni nyinyi ndio mliita hao maafisa, na maofisa wao walishika kulingana na kile ambacho nyinyi mliwaripoti. Unasikia? So tusikizane na tujiulize hivi, hiyo kenye mnataka bill ni pesa ngapi? Unanisikiza? Unanielewa? Bill ni pesa ngapi? Na hiyo bill inaweza lipwa vipi? Mtoto akuje akiwa sawa. See, that's the solution.
Yeah.
Kelele itasaidia kweli? So
Mimi niko na hasira.
Wewe umesikia vitu zenye huyu mtu amesema?
Mimi zinaingia hapa zinatokea hapa.
haujasikia kitu nimesema?
Okay, nani anafaa kulipa hiyo bill?
Nani anafaa alipe bill?
Ndio ninasema, umejua
Wenye wanafaa alipe bill ni hawa.
ni sawa.
Riaga ameshaenda, tumebaki na huyu.
Yeah.
So it means hata huyu anaweza kuwa amelipa wale mapolisi ili Riaga ahepe hii situation ili asitulipie mtoto bill.
Eti amelipa polisi.
Unaweza kuwa umeongea na wao.
Hey.
Oh, ndio wakuja wa rescue Riaga kwa
Wakuja wa rescue
Yes,
hospitali.
Riaga ili waende wamfiche ili sisi wenyewe tubaki tukilipa bill.
hivyo ndio watafanya.
Sidhani kama Riaga anaweza fanya hivyo dada yangu.
Sasa polisi wewe udhani aje? Kwani wewe uko nao?
Riaga is my friend. Riaga ni rafiki yangu na ninamjua.
Siku hizi hakuna kitu inaitangwa marafiki.
Na roho ambayo ako nayo sidhani kama anaweza fanya hivyo. Ndio maana hebu niambie, bill ya hospitali ni pesa ngapi?
Okay, ni 300,000. Nani atailipa?
Oh my God. 300,000.
Yeah.
Sister yangu hayuko kazi, mimi siko kazi. Mtoto mwenye alikuwa anaweza tusaidia ni huyo mwenye amelazwa hosi. Tutaenda wapi?
Eish.
Tutaenda wapi?
Ma'am, tuna understand everything that happened. Tunaelewa hii mambo tunaelewa. Hata vile
Unajua niko na hasira na wewe sana.
Wewe hakuna kenye wewe unaelewa nini sasa wewe?
Lakini mtoto ametibiwa.
Yeah, ako naendelea na matibabu.
Mimi huwa ninasema polisi yangu kwa wakati wote ya kwamba uhai ndio kitu cha maana.
Yes.
Pesa itapatikana na pesa utafutwa. Unanisikiza? Na mimi naomba tu ya kwamba kama okay, hao watu, unanisikiza ndugu yangu, hawa kwao wako right, wako na huo uchungu na hizo speculation zao wako right. Mtoto aliumia, ako hospitali, bili na pai.
Wewe maliza hii kitu haraka,
Unanisikiza?
Kwanza daktari hata wamesema tuanze kuclear bill.
unatuwestia time bana. Wacha kushinda umetuambia hizi vitu zote.
Pesa yenye tulikuwa
Unatuwestia time. Tupatie solution yenye tunafaa kufanya.
yenye tulikuwa nayo, savings yenye tulikuwa nazo tulipeleka, na mbele na nyuma hatuna. Hata vile nitatoka hapa sijui nafika aje kwangu, sijui nafika kwangu aje.
Naelewa. Naelewa mami, mimi nawaelewa zaidi.
Hata tangu kitu, hata kitu inanikasirisha ni huyu tangu mtoto wangu
Huyu hakuna kitu anaelewa.
Sikiza, sikiza mami.
aende hospitali hata hajawahi enda kumwangalia.
Sawa,
Mbona waje hata kwenda kuangalia mtoto?
sikiza, sikiza. Umejua Riaga ni rafiki yangu na Riaga, sikiza, simtetei kwa sababu mimi
Wewe unamtetea, wewe unamtetea. Unajua sasa hivi tunakupea heshima juu ya upolisi, juu ya pingu, juu ya Zinaitwaje?
Pingu nini sasa?
Uniform tu. Sasa toa uniform, toa hiyo tukuje tupatane hapa kama raia.
Mimi hapana, mimi siwezi nikakushika, siwezi sikiza, siwezi nikakushika,
Sasa unakuja unatusolvia vitu hata zitusaidii.
Tukue tu pole.
siwezi nikakuangamiza.
Tukue tu slow.
Aya, tupee pesa tuende tukilie bill. Mtoto wetu sasa ako OC. Very soon mtoto wetu ananyang'anywa kitanda.
Okay, unataka tufanye aje?
Unataka mtoto wetu alale kwa hapo kwa tiles. Unaelewa tu situation vile mtu ame lose blood, like ali lose blood mingi sana.
Pande sasa tutafanya aje? Sasa hii maneno imekuwa complicated. Sasa
Na sasa Riaga pia hatuwezi msikiza.
Unajua tumetafuta damu tukaongezea mtoto.
tuwezi hata tujue wamepelekwa wapi.
Sasa okay, unajua imagine hata kuwa na mkono.
Okay, Riaga atatusaidiaje na ameshashikwa?
Sasa nani atakuwa anamsaidia?
Unajua hata angekuwa hapa hivi.
Okay, Riaga atatusaidiaje na ameshikwa?
Unajua angekuwa hapa hivi, at least tungekaa tuongee tuone tunafanya aje.
Atatusaidiaje?
Sasa unajua kama ameshikwa na afisa, mimi nashuku ni hawa wamekuja nao polisi.
Si wewe ni rafiki yake.
Ni hawa tu wamekuja nao polisi.
Huyu ni mwendawazimu.
Tumekuja na polisi saa ngapi?
Kwa wamekuja tu hivi alafu polisi akakuja. Si mmekuja tu hivi polisi akakuja.
Hebu simama huko,
Kama mlikuwa mnataka tunyamaze tu hivyo.
Jesus.
Ama
hebu tulia. Najua okay, mimi hisia zenyu mimi nazifeel. Nyinyi ni wazazi wa mtoto ambaye ako hospitali, naelewa sawa sawa, lakini we can solve this problem.
okay, police
Yeah, we can solve it.
Kitu cha maana ni pesa, kitu cha maana ni pesa, sivyo?
officer, sijui nani, tuambie unataka tufanye aje. Hiyo pesa tunaipata aje?
Unaweza peana time, hawa wao wanajua jinsi ambavyo watatoa.
Eh, tupe hata time.
Tunawapea time aje na daktari ashatuambia tupeleke pesa leo jioni.
Time gani?
Eh?
Naelewa. Hebu patia hawa watu time, unanisikiza?
Tuwapee time alafu tunajua aje mahali wako safe kama wata travel.
Mpaka hiyo jioni. Okay,
Not unless utuwekea ulinzi, utuwekee like wataenda outside country.
I will make sure hiyo nimewasaidia.
Hatuwezi enda. Vincent, oh, no.
Wewe ni rafiki wa Riaga, mimi sikuamini.
Hapana, wewe niamini tu, kama hujaisikia mtu anaitwa Officer Denis, mimi polisi yangu ni justice, bringing justice that has been forgotten.
Amen.
Unanielewa?
Yeah.
Na siwezi nikakubali hata rafiki yangu akunyanyase. Ndio nakuambia wapatie muda hata mpaka hiyo jioni yenye mmesema, sawa sawa, muone ni nini itapatikana.
Tupe tu time.
Wakati mwingine chochote ambacho kitapatikana wanaweza enda nayo, wazungumze hata na hospitali. Hospitali pia kuna ni wanadamu, na waelewe, wapewe yenye ambayo iko yenye itapatikana.
Tunaweza ongea.
Na sisi atatulipa aje?
Mtoto
Sasa ni mambo ya bili ya hospitali ndio tuna nini, tunajaribu kaa tunaweza pata hiyo pesa tulipe. Vincent ni mmoja wetu. Ha?
oh, nyinyi pia mnataka mlipwe,
Ni mmoja wenu, mbona nyinyi mko sawa na mtoto wetu ameumia?
Vincent ni mmoja wetu. Unajua sasa
so nyinyi pia mlikuwa mnataka mlipwe.
Eh, pia sisi tunataka kulipwa. Sasa sina biashara.
si tunaanza
Mimi ndiye alikuwa anatusupport. Mimi nilikuwa nakaa kwa sister yangu.
Sasa hawezi fanya kitu.
Clinton.
Mimi nyumba yangu ilifungwa, niko kwa sister yangu.
Tunafanya aje?
So unataka nyinyi mlikuwa mnataka mlipe pesa ngapi?
Tunataka kulipwa.
Mnataka mlipe pesa ngapi?
Washughulikie bili ya hospitali, kila kitu ikuwe sawa.
Kwanza malizane na bili ya hospitali, kila kitu mtoto wetu akuwe sawa.
Sisi tutasema kitu tunataka.
Sisi
Okay.
Hivyo tu.
tunasema baadaye kitu yenye tunataka.
Kwa sababu umejua mimi sasa, this is not something criminal, na mimi siwezi nikawajudge. Mimi kila ambacho nawaomba hivi, patieni hawa vijana nafasi waangalie kama watapata pesa. Wakishapata hiyo pesa wataenda hospitali.
Na wakitoroka.
Hatuwezi toroka.
Wanatoroka wanaenda wapi?
Tunatoroka wapi?
Watoroka waende wapi?
Lakini huyu afisa unafaa uende na yeye.
Huyu sasa naenda na yeye under what charge?
Huyu unaweza mwacha peke yake.
Si huyu ndiye atapeana statement yote.
Huyu ndiye anafaa aende apeane kila kitu yenye ilifanyika juu Riaga ashaenda.
Na sasa sasa unaona Riaga kama yuko huyu kwanza, sikiza, huyu kwanza ndiye anaweza kuwa nje atafute venye watapata pesa ya
Na huyu Riaga ameenda na mapolisi wengine. Na wewe umekuja ukatusaidia. Sasa wewe huyu unafaa uende na huyu.
Sasa mimi pia nikienda, kila mtu akienda, Vincent pia atakuwa tu.
kuweza kulipa. Juu Riaga ako ndani na najua kwamba hamtaruhusu Riaga atoke nje kabla hiyo pesa haijalipwa, si ndio? Ama mnaweza ruhusu Riaga atoke arudi aone venye watafutia pesa.
Nini?
Kuja sisi nikwambie kitu.
Hapana, wewe huoni wanachukua kamera.
Kuja nikwambie kitu.
Wewe unafikiria kila kitu ni kamera tu, si ndio?
Kuja nikwambie kitu.
Ngoja, acha vita.
Situlie tu.
Ni uchungu, si kila mtu anasikia. Unaweza hiyo ni kitu uchungu sana.
Okay, hebu niongee na huyu.
Kwanza wewe ndio umekuja na watu wa kamera.
Kwani si mimi na
Kwani ulikuwa umekuja na wao?
Kitu tunafanyanga tunatumia huyu ni mtu wetu huyu.
kwani
Mtu
Mtu wenyu kwa kufanya
Huyu.
wenu sasa
nini?
sikiza, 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 sikiza.
amekuja kushoot nini? Amekuja kushoot nini?
Kwani Vincent alikuwa anafanya kazi gani kwa
Kwani kila kitu
Tulikuwa
Vincent alikuwa anafanya kazi gani?
ulikuwa unafanya?
na wao. Tulikuwa na wao.
Kila kitu yenye mnashoot.
Sio kila kitu kila mtu anachukua video. Wewe
Ni nini unashoot wewe? Ni nini unashoot?
Ngoja, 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 ngoja. Ngojeni, ngojeni tafadhali. Acheni vita.
Mtu usigonge na mawe.
Mbona mnapenda vita? Hmm?
Mbona mnapenda vita? Sasa mkiharibu kamera na mnataka pesa ya hospitali.
Kwani hii kamera itatusaidia?
Ona, we can solve these things.
Sisi hatujui wamekuja kushoot nini.
Mi afande, mimi nadhani wanaweza ongea na hao mapolisi warudishe Riaga, tuone tu vile tunaweza kaa tuongee, tutafute hii pesa. Rudisheni tu Riaga.
Mnaweza kubali Riaga atoke kabla hawajalipa hiyo, ama lazima tu alipe?
Mkubali, tunajua ni nyinyi ndio mmemshika, najua.
Lazima kwanza niongee na sister yangu. Hatuwezi mwachilia hivyo.
Sawa, hebu ongeeni na yeye pale kando, mimi niongee na huyu.
Hey.
Unajua macho haiwezi toroka. Unajua wewe macho yangu iko kwako.
Ni sawa.
Afande,
Mtoto wetu tutamtoa
Hebu
sasa itakuwa aje?
si aje?
Itakuwa aje?
I don't know, sijui.
So jaribu hata kupiga simu tuone ako wapi.
Sijui nafaa kufanya nini. Sijui.
Sasa tunafanya aje?
Jaribu hata
Tuache kwanza waende, tuache Riaga atoke.
Okay, ofisa atatuambia kitu tunafaa kufanya, tujui. Yeye ndiye ataamua kama Riaga atoke ama
we guys, leo ni kumoto. Leo ni kumoto.
nataka kuambia kitu.
Eish.
Nataka mnisikize vizuri. Commotion haitasaidia chochote. Unanisikiza? Vita haitasaidia chochote. Yes, mnaweza weka Riaga huko ndani akae ndani kama mnataka, hiyo ni hisia zenu. Lakini mimi kwangu, kama angetoka na atafute venye mtoto atalipiwa hospitali pia ni sawa, lakini simwache huyu kijana akuwe na hiyo nafasi.
Lakini si tuandikie statement. Hatuwezi agree tu atoke nje. Maybe anaweza kutoka nje akuja atusaidie tena atoroke tu kama hajatulipa.
surely officer, yani unataka tu twende tu withdraw statement tutoe Riaga alafu
Sasa wewe pia unafaa utuandikie statement. Riaga tunamtoa, unajua unasikia sis?
Afisa, afisa, ukinikubali tu.
Sikia, unaona Riaga tunamtoa kuja wasaidiane na rafiki yake vile mtoto wetu atalipiwa bili.
Mimi
Vile mtoto wetu atatoka huko si vile mtoto wetu atakuwa sawa.
ukinikubali tu, hata niulize swali. Acha niulize swali.
I don't know, sijui, ongea nao.
Hebu uliza.
Sasa Riaga akishikwa hiyo pesa itapatikana?
Haiwezi patikana, hatukate haiwezi patikana.
Akishikwa. Sasa si muongee na hao polisi umekuja nayo amwachilie, alafu tuone vile tunafanya hii maneno.
Okay. Wacha tuongee na huyu mwenye ako hapa. Tutajua vile tutafanya. Wacha tuongee na yeye.
Masaa yangu inasonga.
Hata hakuna kitu tunatusaidia nayo. Wacha tuongee na huyu.
Ni sawa, si basi niongee na huyu kidogo.
Ya, wacha tuongee hivyo.
Sawa.
Niongee na huyu kidogo.
Eish.
So brother,
Yes.
hii mambo sio rahisi, na umejua kitu ambacho kinahusisha mwanamke, hiyo kesi ni ngumu.
Rahisi.
Mimi sijui huwa venye huwa mnafanya mambo, but Riaga is my friend, ni mtu ambaye tumekuwa na yeye, nimeona akifanya shughuli zake, ni mtumishi wa Mungu, ninamheshimu. Unanisikiza? Because hao mama wanaweza haribia mtu reputation.
Yeah.
Saa hii wanasema mtoto kushikwa, wanataka bill. Next time ni wewe unataka, wanasema walipwe.
Mm.
Siku nyingine watasema Riaga labda alitaka kulala na wao.
Yeah.
Unanisikiza?
Mm.
So mimi nafikiria kwangu ni ya kwamba what you do, malizaneni na hawa wamama na watoke kwa hii scene kabisa. Aibu hizo ndogo ndogo hazifai.
Yeah.
Unanisikiza? Aibu hizo ndogo ndogo hazifai, kwa sababu mkiweza kuwawacha mwa entertain hivyo watawaletea hiyo.
Yes.
So nyinyi ona venye huwa mnafanya, huwa naona saa zingine mafans huwa na support. You can even ask for that. Usupport, wakusupport muone venye mtalipa hiyo bill. Sasa na
Sawa, but mi afande, mi nataka tu kwanza tu ni hata tushughulikie maneno. I know you are connected. Tafuta tu venye tuna unajua one thing, hatujui Riaga amepelekwa wapi. Amechukuliwa tu hapa hata hakuvaa uniform.
You know, Riaga, I'm going to follow up. I'm going to follow up. Niliona hiyo scene, that's why nimekuja. Na hao wenye wamemshika hao ni their police officers. I know. Unanielewa? Na umejua a police officer is very innocent. Yeye akiletewa nini, akiletewa complaint na the complainant, yeye kazi yake ni kuarrest. Unanisikiza? Na kupeleka kotini. Unanielewa? So akisha arrest na apeleke kotini, hiyo mambo mengine ni ya yule ambaye ameshikwa ashughulike jinsi ambavyo atatoka. So hapo huwezi laumu polisi. Polisi yeye alipelekewa complaint na it is the work of the police wakati ambapo complaint inapelekwa, yeye ashike, aweke ndani, aprepare file, apeleke court. Unaelewa? So hebu muharakishe kabla hiyo case ikaweze kuwa filed na ifike kotini. Sawa sawa?
Muone tu venye mtafanya. Mi sasa hapo siwezi nikasaidia kwa sababu kama ningekuwa na uwezo tungeenda na hata tulipe hiyo pesa na Riaga atoke, kwa sababu Riaga anahitaji kuendelea na kazi zake. Ni mtu namjua, si ati sababu simjui. Sasa so wewe najua ni mtu ambaye najua ni mtumishi wa Mungu ambaye watu wanamdhamini, watu pia wanampenda. Wewe ona ndugu zake, dada zake, hata watu wa nyumbani, kama mnaweza tafuta hiyo 300 mtoe hapo, because mkiendelea hao watu watakuwa wanapailia tu mabili mabili mabili. Sasa hizi unaona wanasema wanataka kushika. Yes.
Officer, kitu moja najua ni huyo, sijui mnaita Riaga ama mkora mgani huyo, hawezi achiliwa. Unaona? I think hawezi achiliwa for now.
Tena umekataa tena.
No, let him serve the nini kwanza, hawezi achiliwa for now. Unaona? Hiyo ni ukora mingi mko nayo, unajaribu kutu confuse hapa with your words. It's not making sense.
Sasa akishikwa until when?
Okay, I understand.
Until when?
Okay, I understand.
Hapana.
Wacha tufanye hivi. Wacha tufanye hivi. Let hawa washughulike, tuone mpaka hiyo jioni what is going to happen. Sasa kwa neema ya Mungu, mimi kila ambacho nasema si tuweke imani, kwa sababu tukipiga vita hata sisi sote na tujaweka imani na maombi. Umejua hapa sasa sisi sote ni familia, si ndio? Na tunataka kuokoa mtoto. Si tuungane katika maombi na tushikane katika imani na tuone kama Mungu ataleta neema na mtoto aende atibiwe.
Unajua ofisa, hata hiyo nguvu ya kuomba sahi hauna.
Inafaa ukuwe nayo.
Kuwa tunayo, kuwa tunayo, kuwa tunayo.
Wakati wa shida ndio unafaa ukuwe na maombi zaidi, kwa sababu
Sasa hatuna shida, hatukatai. Lakini sasa hao wataraise aje hiyo pesa?
Okay, officer, tuambie kitu ya mwisho.
Anaraise aje hiyo pesa?
Unaona kile ambacho ni makosa hapa, mama yangu, kile ambacho ni shida hapa. Umejua kama ningesikia Riaga ndio aliumiza huyo mtoto, hata mimi ningemfuata na nimweke pingu, hata kama rafiki yangu, unanisikia?
Unajua shida yangu ni
Lakini sikiza, sikiza, yeye kile ambacho mmekujia hapa ni ya kwamba tu mtoto ako hospitali, aliumia, aliumia kikazi, si ndio?
Napenda vitu.
Aliumia wakiwa wanafanya kazi, no?
na mbona hao hawakuumia? Mbona hawakuumia?
No, huwezi jua sikuumia, huwezi jua.
Hata katika mjengo, si mtu kutoka ghorofa na anaanguka.
Officer, officer, unaona huyu mtu mnaita sijui Riaga. Huyu mtu ni mkora. Unajua hivyo?
Ile tu
Sasa
Ni mkora.
amejificha tu na ukanisa, amejificha tu, amejivalisha nguo tu peke yake.
Unaona? Wachana kutuambia ati sijui pastor nini. Huyu mtu ni mkora. Una get?
Ninajua, lakini wacha nikuambie, kama angekuwa mkora, unanisikia?
Jesus.
Kama angekuwa mkora, singekuwa hapa. Unanisikiza?
Sisi unajua watu hata mimi hata hawanisaidii.
Mimi I don't si, huwa si deal na watu wakora, dada zangu.
No, ma'am, najua mko na uchungu, mko na uchungu.
Huwa si deal na watu wakora. So wacheni huyu jamaa, mpatieni nafasi tu aone jinsi ambavyo atapita pita njia zake, kona zake. Kama mtaki Riaga atoke kabla pesa ijalipwa, ni sawa, ni sawa, mimi nimekubaliana na nyinyi, lakini simpatie muda.
Okay, Riaga hawezi toka for now. Yes, hivyo.
Kama ni hiyo jioni daktari aliwaambia kwamba inafaa hiyo pesa ilipwe, na si, I'm
Na kama atakuwa amepata hiyo pesa,
Okay, wewe tunakupea mpaka jioni,
here, niko hapa.
tunakupea mpaka jioni.
unataka kufanya nini? Yeah.